Alright, so nitaka nikwambie vitu vichache kuhusu Laravel, na hapa nilikuwa nataka nijaribu kuangalia namna gani ambapo unajua kuna baadhi ya situation ambazo tuko nazo, na hiki ambacho kinanisumbua sana kwa upande wa baadhi ya development ambazo tunazifanya. Unakuta unatengeneza project yako imekamilika, umeshamalizana na mteja, then from there unakuwa umeiacha dormant. Let's say ulitengeneza hii project, na hapa naongelea kuhusu Laravel. Kwa hiyo umeitengeneza project labda kwa Laravel 6, you never update it, wala yule mtu hamkutengenezeana like support contract. What does this mean? So hapa nimefungua some versioning schemes ambazo na release notes kutoka Laravel wenyewe. Kwa najaribu tu kuangalia, okay, let's say ulitengeneza project yako kwenye version ya Laravel 6 ambayo ilikuwepo ni a long term support ya hiyo Laravel 6. Nafikiri mwanzoni mwa mwezi Septemba 2022 ilikuwa imeisha. Sasa hapa tunafanyaje? Umeona mazingira kama haya, nafikiri ni muhimu sana kuwepo kuna like support na continuous improvement kwenye software hizi ambazo tunazitengeneza. Nafikiri hata kwenye baadhi ya maeneo unaweza kukutana kuna hiki kitu kwamba mfumo ukishatengenezwa basi unaachwa tu, miaka inapita, siku zinapita na hakuna update au changes zozote ambazo zinafanyika. Mwisho wa siku tunakuwa tuna issues ambazo tunaziintroduce. Kwa mfano hapa ukienda kwenye Laravel unakuta security fixes until, kwa hiyo kwa Laravel 6 ilikuwa mwisho Septemba 6, 2020. Vile vile ukiangalia Laravel 7 na yenyewe pia iliisha tena mapema zaidi kwa sababu haikuwapo ni long term support. Kwa hiyo yenyewe imeisha Machi 3, 2021. So kama una project, jaribu kuangalia kwenye project zako ni project gani ambayo ina fall under these dates na kwamba support yake inakuwa imeisha. Na hii ni muhimu sana kwa sababu kuna changamoto nyingi ambazo au kuna security issue ambazo zinaweza zikajitokeza, like kama ule mfumo unakuwa accessible kwenye public na kuna hizi weakness ambazo zitakuwepo kwenye upande wa security, basi zina chances kubwa za kuaffect mfumo wako. Kwa hiyo so far saizi tuko kwenye Laravel 9 ambayo support yake inaisha 2024, na vile vile unaweza kuangalia na compatibility na PHP. Kwa hiyo kwenye Laravel 9 compatibility ni PHP 8 mpaka PHP 8.1, na vile vile ukijaribu kuangalia kuna version mpya inakuja ya Laravel 10 ambayo PHP kwa maana ya compatibility itakuwa ni 8.1, na vile vile support yake we expect itakuwa release Februari 7, 2023, na pia yenyewe ukiangalia security fixes zitaishia 2025. Tumejaribu tu kuangalia kwa haraka haraka tu namna gani tusisahau tukishatengeneza mfumo basi tuweze kuhakikisha tunarudi na kutoa support. Kwa hili ni muhimu sana, and I thought kwamba itakuwa ni vizuri zaidi tukikumbushana kama developer, tengeneza and continue to support. Okay, sana jaribu kuwaza kama una mifumo 10 umetengeneza and you are the only one developer. Oh, come on. Okay, but kimsingi hakikisha una support mifumo, usiiache yenyewe, na inahitaji support ya kila siku. Talk to you in the next video.